Naitwa Mwololo kutoka Radio Jambo, umesema una shida ya saa 6. Shida ni gani?
Shida ni nikiwa shule form 2 nilipata mimba nikazaa mtoto, lakini huyo mtoto baadaye alienda kwao akashughulikia, alafu baadaye nikakaa hivyo for 8 years
Kwao ni wapi? Wewe si ndio mamake?
kwao.
Kwa babake?
Mimi mama yake
Oh, alienda kwa babake.
alienda kwa baba yake, ndio mimi nirudi shule.
Okay.
Sasa akishakaa huko kwao, mimi nikakuja nikakaa kabisa, babake akaoa. Sasa baadaye nikakutana na kijana mwingine, endana na yeye after 8 years huyo mtoto kwenda, alafu tulikuwa tumeshapanga kuoana, akasema anakuja nyumbani, akakuja kwa wazazi wangu wakamjua.
Ndio.
Sasa nikamwona ni mtu ako serious. Baadaye akapata mimba yake. Nilipopata mimba yake alikataa kunishughulikia nikiwa na mimba na hata baada ya kuzaa.
Yeah. Sasa shida iko wapi saa hii tukizungumza?
Sasa shida ni ndugu yangu walimsukuma, walikuwa wanamsukuma kabisa nishughulikie. Kwa hiyo hali ya kumsukuma akaamua, alikasirika na akaoa bibi mwingine. Sasa after kuoa bibi mwingine, huyo bibi pia wakaishi naye. Sasa baadaye saa hizi yeye huwa anarudi ananiambia kwamba alioa kwa sababu ya hasira yenye alikuwa nayo, ndio sababu ilifanya alioa, lakini anataka turudiane, nikuje na mtoto. Sasa ninachanganyikiwa nifanye aje, kwa sababu pia sipendi, unaona huwa mtoto mwingine ako na baba mwingine, huyu ako na baba mwingine. Sasa zingine huwa anaona pengine turudiane ndio nilee mtoto wangu na yeye, lakini ninachanganyikiwa nifanye aje juu hata yeye alishaoa.
Na alikusaidia kulea huyu mtoto?
Alikataa after alikataa kabisa. Ni ndugu yangu walimsaidia, yeye hakunisaidia. Sasa kwa hiyo hasira ndio ilifanya akaoa. Anasema hakuwa na pesa kwa sababu hakuwa anatushughulikia.
Okay. Msikilizaji wa Radio Jambo atakusaidia. Pole sana dadangu.
Sawa, asante.